Wafahamu watu 10 mashuhuri duniani waliouawa kwa kupigwa risasi. Wa kwanza alikuwa ni John F. Kennedy. Huyu jamaa alikuwa ni rais wa Marekani wa 35. Aliuawa Novemba 22 mwaka 1963, akiwa ni rais wa nne kuuawa kwa kupigwa risasi katika historia ya Marekani. Alikuwa yeye pamoja na mkewe kwenye gari la wazi, alikuwa akitoka kwenye hotuba. John F. Kennedy alipigwa risasi tatu na kuweza kupelekea umauti wake. Mpaka leo hakuna jibu la moja kwa moja juu ya nani aliyehusika kumuua John F. Kennedy. Japokuwa Lee Harvey Oswald ndiye aliyehusishwa na mauaji ya John F. Kennedy. Lee naye aliweza kuuawa na raia mmoja aliyefahamika kama Jackie Ruby siku mbili baadaye alipokuwa akipelekwa rumande. Cha ajabu ni kwamba John F. Kennedy, Lee Harvey Oswald na raia aliyemuua Oswald wote walifika katika hospitali ya Parkland Memorial Hospital kwa nyakati tofauti. Mdogo wa John F. Kennedy aliyeitwa Robert F. Kennedy naye aliuawa mwaka 1968. Alikuwa anawania urais wa Marekani. Namba 2, Martin Luther King Jr. Anafahamika kwa harakati zake za kutetea usawa miongoni mwa Waamerika weusi. Martin Luther King ambaye alitumia dini yake ya Kikristo kukemea ukandamizaji wa watu weusi na rangi yao. Aliuawa miaka mitatu baada ya mwanaharakati mwenzake Malcolm X ambaye yeye alikuwa ni Muislamu, lakini pia wote walikuwa wakijihusisha na kutetea haki za mtu mweusi. Aliweza kuuawa mwaka 1965. Wote wawili waliuawa wakiwa na miaka 39. Robert F. Kennedy aliyekuwa mdogo wa rais wa Marekani John F. Kennedy alikuwa akigombea urais. Alitoa hotuba ya kukemea vikali mauaji ya Martin Luther King Jr. Cha kushangaza pia, naye pia aliuawa miezi kadhaa baadaye. Namba 3, Abraham Lincoln alikuwa ni rais wa 16 wa Marekani na ndiye rais wa kwanza wa Marekani kuuawa akiwa madarakani. Aliuawa mwaka 1865 na John Wilkes Booth aliyekerwa na maamuzi ya Abraham Lincoln ya kutotambua haki za watu weusi. Alimuua Lincoln kwenye maonyesho ya muziki. Booth naye aliuawa siku mbili baadaye baada ya jaribio la kutaka kutoroka na kuweza kushindikana. Nambari 4, Benazir Bhutto alikuwa waziri mkuu wa 11 wa Pakistan na kiongozi wa chama chenye ushawishi mkubwa cha PPP. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuongoza taifa la Kiarabu, akichagizwa na siasa zake safi za kidemokrasia. Aliweza kuuawa Disemba 27 ya mwaka 2007 akiwa kwenye gari yake ya Land Cruiser akitoka kwenye mkutano wa kampeni. Gari hilo lilikuwa wazi juu, lilikuwa na uwezo wa kuzuia risasi, lakini Bi Bhutto alisimama ili kuwaungia mkono wafuasi wake, ndipo alipopigwa risasi na baadaye mlipuko ukatokea na kuua watu wengine 20 katika eneo la tukio. Nambari 5, Mahatma Gandhi. Pia anafahamika kwa jina la Mohandas Karamchand Gandhi. Ni maarufu kwa hotuba na kauli zake zinazotumiwa mpaka leo hii. Huyu ni kiongozi maarufu zaidi kutokea India, India iliyokuwa ikitawaliwa na Waingereza. Mahatma Gandhi alikuwa kiongozi wa kiroho na kisiasa pia. Aliuawa tarehe 30 Januari ya mwaka 1948 na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu Nathuram Godse alipokuwa akielekea kufanya ibada. Nambari 6, John Lennon. Nani hajui kikundi cha vijana watanashati cha The Beatles? Kibongobongo tunawaita mabitozi. Kundi hili lililotamba miaka ya 70 na miaka ya 80. Jay Lennon alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa kundi hilo lililotamba sana. Aliweza kufariki tarehe 8 Disemba mwaka 1980. Akiwa anaingia hotelini, Lennon alisikia sauti inamuita na alipogeuka alipigwa risasi 4 na kupoteza maisha. Baada ya mauaji hayo, muuaji Mark David Chapman aliiachia silaha na kukaa barabarani akisubiri akamatwe. Alihukumiwa kifungo cha maisha na yuko jela mpaka sasa. Nambari 7, Malcolm X. Kama ilivyokuwa kwa Martin Luther King Jr., Malcolm X naye aliuawa, mwanaharakati aliyepigania haki za watu weusi. Alikuwa waziri kwa wakati huo na aliuawa mwaka 1965 baada ya kuamua kuwa Muislamu wa Kusini na kuondoa wanachama wake katika chama cha National Islam. Na inasadikika wauaji wote watatu walikuwa ni wanachama wa chama cha National Islam.
Nambari 8. Robert F. Kennedy alikuwa ni mdogo wa aliyekuwa rais wa Marekani John F. Kennedy. Aliuawa mwaka 1968, miaka 5 tu baada ya kaka yake kuweza kuuawa. Alikuwa pia na miaka 3 toka kuuliwa kwa mwanaharakati Malcolm X na miezi kadhaa baada ya kuuliwa kwa mwanaharakati mwingine Martin Luther King Jr. Ikumbukwe kuwa hata Patrice Lumumba wa DRC naye aliuawa mwaka 1961, miaka 7 kabla. Nambari 9. Tupac Omar Shakur. Hili si jina geni kwa mtu yoyote mpenzi wa muziki, hasa miondoko ya hip hop. Aliyepigwa Septemba 7 mwaka 1996 akitoka Las Vegas, Nevada, alikokwenda kuhudhuria pambano la Mike Tyson akiwa na meneja wake kwa kipindi hicho Suge Knight, ambaye pia alihusishwa na kifo cha Tupac. Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi kadhaa kifuani zilizotoka kwenye gari moja nyeupe iliyowazuia kwa pembeni yao. Tupac alifariki siku chache baadaye katika hospitali ya University Medical Center of Southern Nevada. Wengi walihusishwa na kifo chake, huku idadi kubwa ikimwelezea Christopher Wallace ama BIG kuwa ndiye aliyehusika moja kwa moja na kifo cha Tupac. BIG pia naye aliweza kuuawa miezi 6 baadaye na watu waliodaiwa kuwa ni watu ambao walikuwa ni mashabiki wa Tupac ambao walimuua kwa ajili ya kulipa kisasi. Nambari 10. Juvenal Habyarimana aliuawa baada ya ndege yake kushambuliwa na kuua watu wote waliokuwemo kwenye ndege hiyo, akiwemo rais wa wakati huo wa Burundi. Mauaji hayo ndiyo yaliyoamsha hasira za Wanyarwanda, hasa Wahutu, na kupelekea kuanzishwa vita dhidi ya Watusi pamoja na Wahutu. Baadaye mauaji ya kimbari yakaweza kutokea. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Ufaransa, mauaji hayo yamefanywa na chama cha Rwandan Patriotic Front, yani RPC, na kumuhusisha rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame, ingawa Kagame mwenyewe amekuwa akikemea vikali na kusema Wafaransa wanajaribu tu kuficha uovu wao. Natoa shukrani za dhati kuendelea kuungana nasi. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.